Alladhi yukawiru layla ala nahari wa yukawiru nahara ala layl wa sakhara shamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma ala huwa al-azizul ghaffar. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul atu'allimuna Allaha bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardh wallahu bikulli shay'in alim. Wa ba'd, tunabudi kwanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala jalla jalal. Sala na salamu zimfikie mpendo wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli tuko katika uwanja ambao yanafanyika mengi, kwa sababu ardhi hatutumii peke yetu, lakini kwa muda huu tumepata nafasi na sisi ya kuitumia sehemu hii ya ardhi, itakuwa ni shahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ardhi huwa inafanya wivu. Mwanadamu wivu wake umepungua, na Allah subhanahu wa ta'ala na yeye anaona wivu. Kwani wivu watu wanafikiria ni wa mtu na mkewe au mtu na hawara wake. Hapo ndo walipokomea watu wanaofahamu wivu. Lakini wivu Allah tabaraka wa taala anaona wivu. Allah tabaraka wa taala anaona wivu, na wivu wake ni mkali kumuona kiumbe amwabudia mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Anachanganya mambo, ana miungu mseto. Kuna watu wana miungu mseto, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawazungumza hawa, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuna miongoni mwa watu an yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum kahubbillah, wamejitengenezea viungu vidogo vidogo, maana huyu Mungu mmoja hatoshi. Na ndio walivyokuwa makafiri wa zamani, walikuwa na Mungu wa mvua, Mungu wa kutafuta riziki, mradi wa washirikina hawana akili, wanahangaika tu eti Mungu mmoja asitoshe. Kwa nini? Na wakati huyo Mwenyezi Mungu mmoja wenyewe hawamjui. Wangelikuwa wanamjua habari zake, wasingehangaika kutafuta makorokoro hayo. Sawa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili linamkera sana, na anaona wivu. Anaona wivu. Sasa masala ya kuona wivu, tunawaambia wale ambao wasioelewa nini wivu. Wivu ni uchungu wa kitu ambacho unakipenda, anakwenda kukitumia mwingine bila ruhusa yako. Huo ndio wivu. Au kile kitu wallahi kinatumika, wewe mwenyewe huko radhi wala hujakisimamia wewe, unakiona kinatumika. Sasa na Mwenyezi Mungu sisi ni waja wake, sisi ni waja wake. Kutuona tunaabudia wengine, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akasirika, lakini hana shida ya viumbe. Usije ukafikiria Mwenyezi Mungu ana shida na sisi. Hana shida na sisi, hana shida na kitu chochote. Yeye Allah ni tajiri. Mwenyezi Mungu anasema hawa watu wanaowapenda hawa waungu bandia hawa, yuhibbunahum kahubillah, mapenzi yao wameyaweka kama anavyostahili kupendwa Allah tabaraka wa taala. Lakini Mwenyezi Mungu anaendelea kuwapa sifa sasa wale ambao na wao wana wivu na Mola wao, hawataki kumwabudu Mwenyezi Mungu asiyekuwa mwingine, wanataka huyu huyu Allah ndiye awe Mwenyezi Mungu wao. Basi Hawachanganyi mambo, ndo akina sisi. Hebu tusemeni, ndo akina sisi. Ndio. Walladhina amanu ashaddu hubba lillah, na wale ambao walioamini mapenzi yao yamezidi zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Kama akina sisi ni kweli, mbona mapenzi